Not enough. Mwingine nimeona ni Haji Manara. Haji Manara juzi amekuwa anafokea waandishi wa habari, anawatukana waandishi wa habari. Sasa kama unawafokea waandishi wa habari ambao wao wamekubrand, kumbuka kuna watu wenye muonekano ule wa Manara wako wengi sana, hata Wasafi tunaye mmoja anaitwa Zungu, au sio bwana? Lakini yeye amepata bahati, amekuwa promoted kutokana na waandishi wa habari kumuhoji na vitu kama hivyo. So unapowashambulia, au sio bwana, kwa sababu ya uoga kujua kama unaenda kufa tarehe 3 kesho, siku ya Jumamosi unaenda kufa goli 3-0 na dhidi ya Yanga, unakuwa ni muhaho wako mwenyewe binafsi. So mwisho wa siku ni kwamba unaishambulia tasnia nzima ya uandishi wa habari, na ninawaambieni komesha ya mtu yeyote anayewatukana, anayewashambulia, komesha yake ni moja, akiwaita msiende, kwa sababu inaonekana kama hawa nao hata nikiwatukana kesho watakuja tu, au sio bwana? So lazima muwe na msimamo mmoja, mtu anayewatukana, anayewashambulia, kwa sababu nyie kazi yenu ni kutangaza biashara zake, kutangaza brandi yake. Msiende, mnaenda kufanya nini? Njooni kwangu kama hivi, tunakaa tunaongea Club 71, njooni kule waandishi wa habari nitawapeni wote kadi, unakuja humu una enjoy. Au sio bwana? Wote je, nitumieni majina yenu, leteni bana, mimi sijui Bongo TV, sijui Bona TV, Wasafi, sijui nani, wote nitawapeni kadi ili ukija kwenye klabu yetu, kwa sababu tunaamini unapokuja utakachokiona unaenda kukitangaza, na sisi ndani tumejipanga kihuduma, au sio bwana? Mnakuja mna enjoy. Achaneni nao, njooni kwangu, waandishi wa habari wote njooni kwangu, achaneni na hao machao wengine ambao wameshindwa kuwa wastaarabu, mnawasaidia wapate riski, hawaelewi. Nadhani mnaelewa ninachokimaanisha jamani. Yes. So hii naongea niko very serious kwa sababu I know kwamba kuna watu wanajua Baba Levo anatania. Sipendi kuona mwandishi wa habari anatukana. Sisi huwa tunahojiana na kila kitu. Sometimes unaweza kumtania. Kumtania mwandishi wa habari is not big deal. Ah, tolee kelele, anagwa mkubwa ile. Lakini ukiona mtu anamtukana mwandishi wa habari serious, mara tatoa siri zako, siri zako ninazo humu. Hiyo sasa unakuwa unashambulia tasnia, na sisi hatutakubali. Sisi wenyewe tuko tunasomea uandishi wa habari ili tuwe na vyeti. Kwa hatutakubali kuona tasnia inachezewa. That is. Nadhani tumeelewana vizuri.